أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alghurabau fi dunya, wageni hapa duniani ni akina nani? Waliotelekezwa hapa duniani ni akina nani? Tunapoangalia matukio ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulhijja, ambayo tunaelekea ukingoni, tuna tukio kwanza la kufika al-Imamu al-Husayn alayhi salam Makka kwa ajili ya msafara wa kuelekea Karbala. Lakini vile vile ambapo ilikuwa ni mwezi 9, lakini vile vile mwezi 22 au tarehe 22 tunakumbuka shahada na kifo cha kinyama na kifo cha kikatili walichofanyiwa watoto wawili wa Muslim bin Aqil, walichofanyiwa watoto wawili wa Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil ambaye yeye alitumwa na al-Imam al-Husayn kwenda Kufa na kutambua msimamo wa watu wa Iraki kuhusiana na ujio wa Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo Muslim bin Aqil yakamkumba yaliyomkumba kule, nayo ni kuuawa akiwa mgeni, akitelekezwa. Sasa hapa duniani alghurabau arbaa, wageni watu waliotelekezwa ni wanne. Wa kwanza ni almasjid idha kana fi baladin la yusalli fihi ahad. Mgeni wa kwanza ni msikiti utakapokuwepo mahali ambapo, kijiji ambacho, kitongoji ambacho hakuna yoyote anaswali katika msikiti huo. Msikiti huo ni masjidun gharib, ni msikiti uliotelekezwa, ni msikiti mgeni. Mgeni wa pili alquran idha kana fi baitin la yuqra'u fihi, ni Qur'ani inapokuwa nyumbani na haisomwi, hakuna mtu ana habari nayo, anaitwa Qur'ani hiyo inaitwa ni mgeni, inaitwa imetelekezwa. Mgeni wa tatu ni alalim idha kana baina juhalin la ya'rifuna lahu qadratan wala manzilatan, ni mwana wa chuoni Ni msomi anapokuwepo katika jamii, alafu jamii isijue daraja lake, isijue thamani yake, isijue kima chake, mwana wa chuoni huyo anahesabiwa ni gharib, ni mgeni, anahesabiwa ni mtu aliyetelekezwa. Msikiti ambao hauswaliwi, Qur'ani ambayo haisomwi, mwana wa chuoni aliyeko katika jamii ambayo haitambui thamani yake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema thalathatun yashkuna ila Allahi azza wa jal, vitu vitatu vitakwenda kumlalamikia Mungu. Kitu cha kwanza, masjidun kharabun la yusalli fihi ahlu, msikiti uliovunjika ambao hakuna mtu anaingia ndani yake kuswali. Msikiti huu utakwenda kuwashtaki watu wa kijiji hicho au wa mahala hapo au wa mtaa huo. Wa alimun baina juhalin, na mwana wa chuoni aliyoko katika community, aliyoko katika jamii, lakini jamii haitambui thamani yake na uwepo wake. Wa mushafun muallaqun qad waqa'a alayhi ghubarun la yuqra'u fi, na msahafu uliotundikwa juu ya dari hausomwi, umejaa vumbi. Vitu hivyo vitatu vitakwenda kushtaki siku ya Kiyama. Lakini baadhi ya riwaya kuna mtu mwingine wa nne. Ni nani? Ni arrajulu lmuslim idha kana fi baladi lkufra walmujrimin, ni mtu mgeni Muislamu, lakini amefikizia kwenye mji wa makafiri, amefikizia kwenye mji wa wauaji, wa magaidi. Mtu huyo vile vile ni mgeni, mtu huyo vile vile ni mgeni. Kwa hivyo tuna wageni wa aina nne. Wanne ni mtu Muislamu ambaye amefikizia kwa watu wauaji, kwa watu mujrimun, kwa watu makatili, kwa watu wasiokuwa na huruma. Bwana mmoja alikuja kwenye kikao cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ana rajulun gharibun, mimi ni mgeni hapa, si kwangu. Faqala ya hadha ma taqul, Mtume akamwambia unasema kitu gani? Almuslimu fi baladi lkufra yakunu ghariba wa amma fi baladi lmuslimina fala yakunu ghariba. Usiseme maneno hayo. Muislamu anapokuwa kwa Waislamu wenzake, huyo si mgeni, hawezi kutelekezwa, hawezi kuteswa na Waislamu wapo, hawezi kuuawa, Waislamu wenzake wapo. Kwa hiyo wewe si mgeni. Wa amma fi baladi lmuslimina fala yakunu ghariba. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wana tabia ya kumsaidia mgeni, wana tabia ya kumkaribisha mgeni, wana tabia ya kumwelekeza mgeni. Ndugu zangu wapendwa, haya yote hakufanyiwa Rasulul Husain, mjumbe wa al-Imam al-Husain aliyetumwa katika mji wa Kufa. Alifika Kufa akapokelewa vizuri na watu wa Kufa, wakampa bai'a maelfu ya watu wa Kufa, wako tayari kuwa naye na kumsaidia Abi Abdillahi al-Husain, lakini mwisho wa yote wakamtelekeza. Muslim bin Aqil akajikuta yuko peke yake, faridan mutaladdidan fi aziqati al-Kufa, Ajui aelekee wapi. Yandhuru yaminan wa shimala, anaangalia kuume na kushoto. La yadri aina yadhhab, ajui aelekee wapi. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Muda si mrefu wale ambao tabia zao ni kuwadhulumu watu wenye imani, ni kuwadhulumu wa kweli watu wasiokuwa na hatia, muda sio mrefu watajua mahala gani watakwenda kuwekwa katika jahannam. Lakini mkae mkitambua, wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Mungu. Leo tunamzungumza Muslim bin Aqili aliyetelekezwa, ni mtu aliyekufa na kuuawa zaidi ya miaka 1400 iliyopita, ni muda mrefu mno. Wala aqibatu lilmuttaqin. Lakini Muslim bin Aqil kama anavyopokea Sheikh Saduq Ibn Babawayhi Al-Qummi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Amali, anasema kwamba katika baada ya kuuawa al-Imam al-Husayn walikamatwa mateka watoto wawili kutoka kwenye jeshi la al-Imam al-Husayn. Watoto hao wawili wakaletwa kwa Ibn Ziyad. Ibn Ziyad aliyekuwa ndiyo gavana wa Kufa akawachukua wale watoto wawili akawakabidhi mtu mmoja msimamizi wa gereza, akawaambia hawa, hakikisha unafanya nao muamala wa kikatili, hakikisha unadili nao, unafanza nao muamala wa kikatili kwenye kula mpaka kwenye kula mpaka kwenye kunywa. Watoto wawili wa Muslim bin Aqil wakabakia gerezani takriban muda wa mwaka mmoja, na walikuwa watoto wawili hawa Muslim bin Aqil yasumani nahar, mchana wote walikuwa wakifunga. Ukifika usiku, msimamizi wa gereza, polisi wa magereza, alikuwa akiwajia na vipande viwili vya mkate wa shair na glasi ya maji, maul qurah, maji ya kawaida. Wakabakia mwaka mmoja. Baada ya kumalizika mwaka mmoja, akamwambia mwenzake, ndugu yangu, hapa kwenye gereza tutabakia muda mrefu na huenda umri wetu wote tukaumaliza hapa. Ebu huyu afisa magereza akija, ebu tumweleze sisi ni akina nani, kwa sababu alijificha kueleza wao ni akina nani. Ebu tumweleze. Kweli mzee yule aliporudi, msimamizi wa gereza, wakamwambia, wakaanza kumuuliza, hal taarifu Muhammad ibn Abdillah, hivi unamjua Muhammad ibn Abdillah? Polisi wa magereza akasema, wa kaifa la a'rifu Muhammadan wa huwa nabii, vipi nisimjue Muhammad wakati Muhammad ni mtume wangu? Watoto wale wakaanza kumweleza afisa magereza Bani Hashim mafuko yao. Je, kuna fuko la fulani unalitambua? Fuko la Aqili unalijua? Fuko la Abu Talib unalitambua? Fuko la fulani? Akawa anamtajia. Mwisho akamwambia, afataarifu Ali ibn Abi Talib, je, Ali ibn Abi Talib unamtambua? Msimamizi wa magereza akasema, wa kaifa la a'rifu aliyan, vipi nsimtambue Ali, wa huwa ibnu ammi nabiyyi wa akhu nabiyyi wa akhu nabiyyi, vipi nisimjue Ali wakati yeye ni mtoto Wa ami ya mtume wangu na ni ndugu yake mtume wangu. Qala ya shaykh fanahnu min itrati nabiyika Muhammad, ewe mzee, ewe msimamizi wa gereza, sisi ni katika kizazi cha mtume wako Muhammad. Wa nahnu min wuldi Muslim bin Aqil bin Abi Talib, na sisi ni watoto wa Muslim bin Aqil ibn Abi Talib. Wa biyadika usara, sisi ni watoto wa Muslim bin Aqil ibn Abi Talib, sisi ni watoto wa Ali, tuko mikononi mwako ni mateka. Waqad dayaqta alaina hatta fi at-ta'ami wash-sharab, umefanya muamala wa kikatili na sisi watoto wadogo hata kwenye chakula na kinywaji. Mzee yule inkabba alaihima yuqabbiluhuma wa ya'tadhiru min at-taqsiri ma'ahuma, mzee yule akaanguka chini, akawa anawabusu, akawa anaomba msamaha kwa mapungufu aliyoyafanya kwa wao. Ma'a ma lahuma min almanzilati min rasulillah, pamoja na daraja kubwa waliokuwa nayo kwa mtume. Mzee akawaambia, idha janna al-lailu, usiku utakapoingia nitawafungulia mlango, mwende muondoke hapa gerezani, mtafute mahala mnapokwenda. Na kweli mzee yule akatekeleza. Usiku ulipoingia akawafungulia mlango, watoto wawili wale wakatoka, lakini wakawa hawajui waelekee wapi na wala waende wapi. Wakafikia mahala wakamuona bibi mmoja amesimama barabarani, wakamwambia, bibi, sisi ni wajukuu wa Mtume Muhammad, la hatujui njia tuelekee wapi, naomba utukaribishe huu usiku kwako ili kesho asubuhi tuendelee na safari yetu. Kweli bibi yule akawakaribisha. Usiku akaingia kijana wake. Kijana wake akampa habari bibi kwamba mfalme ametoa amri Ibn Ziyad kwamba yoyote atakaye, kuna watoto wawili wamekimbia gerezani, yoyote atakayekuja na vichwa vyao ana zawadi ya dinari 1000. Mtoto wa bibi yule akahisi kwamba hapa ndani ya nyumba kuna kitu, akaanza kutafuta. Bibi akamwambia, usije ukawatafuta watoto wawili waliokimbia, kwa sababu watoto hawa kama utawakamata watauawa. Siku ya Kiyama utakayekwenda kuvutana naye ni Mtume Muhammad na wala si Muslim bin Aqil. Wa annahu la faidata min dunya la akhirata ma'aha, hakuna faida ya dunia ambayo akhira unapata hasara. Bwana mkubwa yule akabakia akiwa anafikiria namna ya kupata pesa na namna ya pepo, lakini usiku akaweza kuwatambua vijana mahala walipolala. Asubuhi walipoamka, alikuwa na mtumwa wake mweusi, akamwambia, wakamate hawa, nenda nao mpaka kando kando ya mto Furati ukawachinje. Mtoto yule, mtumishi yule akawachukua akaenda nao mpaka kando kando ya mto Furati. Walipofika wakamuelezea, unajua sisi ni nani? Akawaambia, sisi ni watoto wa Mtume Muhammad, sisi ni wajukuu wa Ali ibn Abi Talib, na kimetukumba kadha wa kadha, lakini mbona wewe unafanana na Bilali? Na Bilali alikuwa kipenzi cha Mtume Muhammad. Mtumwa yule hilo likamuathiri, akakimbia na akasema, siko tayari kumsikiliza bwana huyu. Alipokimbia mtumwa akachukua panga yeye mwenyewe, akasema, mimi mwenyewe ndio nitasimamia kuwaua nyinyi wawili. Bwana yule akatoa upanga wake, watoto wakauangalia upanga umetolewa, unamereteka, unataka kuwachinja. Watoto wakamwambia, Yule bwana, ya sheikh, intaliq bina ila suq, tuchukue basi sokoni wende ukatuuze, twende ukatuuze ili upate pesa utumie, na wala usituue, kwa sababu siku ya Kiyama hasimu wako atakuwa ni Mtume Muhammad. Bwana yule akamwambia, la, lazima niwaue na nibebe vichwa vyenu nimpelekee Ubaidillah bin Ziyad ili niweze kupata zawadi aliyoahidi. Wakamwambia, ama tahfadhu qarabatana min rasulillah, basi hata huu ukaribu wetu na mtume vile vile hauangalii kwa macho mawili. Ama tahfadhu qarabatana min rasulillah. Yule bwana akasema, hilo mimi si muhimu kwangu, mimi ninachowataka ni nyinyi niwachinje, damu yenu imwagike na vichwa vyenu nivipeleke kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Watoto wale wakamwambia, kama hakuna budi lazima utuchinje, in kana wala bud fada'na nusalli rakaat, basi tunaomba tuswali baadhi ya rakaa ndiyo uweze kutuua. Fasalla ya faqala salli fasalli salli ya ma shi'tuma, swalini mnavyotaka. Fasalla alghulaman, watoto wale wakaswali rakaa nne. Thumma rafa'a tarafaihima ila samaa, alafu wakanyanyua macho yao mbinguni. Fanadaya, wakawa wanamwambia Mungu wakisema, ya hayyu ya hakim ya ahkama alhakimin, ewe Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, uhkum bainana wa bainahu bilhaq, Mungu hukumu kati yetu sisi na kati yake yeye kwa haki. Bwana yule huruma haikumjia. Faqaddama alkabir liyadriba unuqa, akamkamata yule mkubwa amkate shingo. Mdogo akamwambia, la, naomba uniue mimi kabla ya kaka yangu. Mkubwa akasema, la, la uhibbu an ara akhi qatilan, sipendi kumuona mdogo wangu, sipendi kumuona ndugu yangu ameuawa na mimi namwangalia kwa macho mawili. Bwana yule alichokifanya, fadaraba unuqa al-akbar, akachukua upanga akamkata shingo mtoto yule mkubwa wa Muslim bin Aqil, mjukuu wa Mtume. Falamma raahu akhuhu al-asghar, akawa yule bwana ameanguka, amekatwa shingo, ni jimwili linajitapakaza damu. Wa huwa yaqul hakadha alqa rasul Allah wa ana mukhadabun bidami. Alipomuona ndugu yake ameanguka chini pale, ni jimwili, kichwa kando, mwili kando, na yeye akaanguka akawa anajitapakaza damu ya ndugu yake, huku anasema nitakutana na mtume wa ana mukhadabun bidami akhi, nikiwa nimejitapakaza damu ya ndugu yangu. Bwana yule akasimama mara ya pili, fadaraba unuqa, akamkata kichwa yule mdogo. Wa akhadha raasaini, vichwa viwili vile akavichukua akaviosha vizuri, na mili ile akaitupa kwenye maji ya mto Furat ikiwa damu imetapakaa kila mahala. Fakutila kama kutila abuhuma qablahuma Muslim, wakauawa kinyama na kikatili vile vile alivyouawa baba yao Muslim bin Aqil walipomchimbia shimo. Na alipokuwa amekata tamaa akaelekea Karbala, na kabla ya kuuawa naye akaomba apate rakaa mbili, akaelekea Karbala akimsemesha Abu Abdillahi al-Husain, assalamu alayka ya Aba Abdillahi al-Husain, inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Siku hii ya leo ya tarehe 22 na mwezi 22 wa Dhulhijja tunakumbuka msiba huu mzito na mkubwa Si jambo la kuliacha lipite hivi hivi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.